إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين والمستمعين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Islam, awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi yeye, sambamba kabisa na kumswalia kipenzi chetu mtume wetu Al-Habibi Al-Mustafa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib ibn Hashim bin Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo hii tutakumbushana katika mambo ambayo yanatuzunguka kila siku katika maisha yetu, nalo ni jambo la fitan. Lakini sisi tutakwenda mbele zaidi, tutaeleza dawaul fitan. Mada hii nishawahi kuitoa baadhi ya vipengele vyake katika masiku ya nyuma. Tulishawahi kuitoa mada hii kama mna kumbukumbu katika masiku yaliyopita nyuma, lakini sio mbaya kukumbusha baadhi ya vipengele ambavyo tuliviacha. Ndugu zangu Waislamu, fitan ziko za sampuli nyingi sana ambazo zimeelezwa katika Qur'an na Allah subhanahu wa ta'ala. Fitan kwa maana ya ukafiri, ukafiri pia ni fitna na shiriki pia ni fitna. Sambamba na hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala amesema wal fitnatu akbaru min al-qatl, ukafiri au shirki ni kubwa zaidi kuliko kuua. Watu wengine tunatafsiri fitna ni mbaya kuliko kuua. Hapa tafsiri yake ya hakika ni alfitnatu akbaru min alqatl, ukafiri ama shirki ni mbaya zaidi kuliko kuua. Na pia fitna imekuja kwa maana ya idlal, kupoteza watu. Na Pia vile vile katika aya nyingine kuzuia watu katika njia ya Allah. Na pia vile vile mitihani ni fitna, al-ikhtibar wal-bala. Ahasiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi watu wanadhania wataachwa tu hivi hivi, hawapewi mitihani, na wao wanasema sisi tumeamini. Na pia ikhtilaf wa taghayyur ahwal, watu kuzozana na hali kubadilika, pia hayo ni katika mambo ya fitna ambayo sisi tunaishi nayo kwa mambo hayo. Kama vile makafiri wanafiki pindi kile cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa wakisema, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwenye Qur'an kisa cha wanafiki, kisha akasema law kharaju fikum ma zadukum illa khabala wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna wa fikum sama'una lahum wallahu alimun bidh-dhalimin, kwamba lau wangetoka wasinge kuzidishieni nyinyi isipokuwa machafuko. Au wanafiki lao wangetoka katika vita fulani wasingezidisha kwenu nyinyi isipokuwa ni machafuko, kwa sababu wameingiza vitu kati yenu kwa sababu ya kutafuta fitna. Wafikum sama'una lahum, lakini kuna watu ambao pia wanawasikiliza hao wanafiki. Wallahu alimu bidhalimin, Allah ni mjuzi zaidi kwa wale wenye kudhulumu nafsi zao. Kwa maana fitna inapotokea yoyote ile, kuna watu ambao watasikilizwa. Yani sisi si tuko hapa wasema sisi ndio wenyewe wakindakindake katika msikiti huu, lakini wakatokea watu hapa wakazungumza maneno, wapo katika nyinyi watawasikiliza watu hao. Hiyo ndio sera. Lakini ikiwa wewe umesimama katika misimamo na misingi ya sawa, huwezi kabisa kubabaika na maneno yanayozungumzwa katika vizimba, huwezi kubabaika hata kidogo. Ndugu zangu Waislamu, na aya ile ikaendelea, lakad ibtaghaw alfitnata min qablu wa qallabu lakal umur. Fitna walianzisha kabla ya hapo, wakabadilisha mambo, mambo yakawa chini juu juu chini, wakayabadilisha hatta jaa alhaq, mpaka haki ikadhihiri ikaja, wa dhahara amru llahi wa hum karihun, jambo la Allah likadhihiri na hali ya kuwa wao ni wenye kuchukia. Yani watu wa fitna kawaida yao wakifanya mambo yasipofanikiwa basi wanachukia. Kwa nini? Kwa nini alikuwa yule mtego wetu, kwa nini hakuingia? Wahum karihun, na hali ya kuwa wao wanachukia. Allah akashaleta upambanuzi kwa bwana, jambo aliko hivyo vile mnavyozungumza nyinyi sivyo. Basi wanaanza kutayari, wanaanza kusutana, wanatumia mbinu nyingine ili kuja vingine. Ndugu zangu Waislamu, hii ni mifano michache katika mingi. Hadha ghaidhun min faidh, kama Waarabu wanavyosema. Hii ni tone katika ile bahari au katika ziwa kubwa. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa hali ndiyo hivyo, mwanadamu siku zote amepambwa na jambo hilo, kutokuisha maneno, kuandamwa na fitna. Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameweka dawa ya kupambana na mambo hayo. Hii ndiyo mada yangu sasa. Hayo mengine yalikuwa ni mifano tu, lakini mada yangu kwa leo ni hii dawaul fitan, mambo ambayo tiba yataweza kumzuia mtu na kumkinga mtu na fitna ambazo zinazokuja, ima ni fitna za kisiasa wasakatonge, au fitna za watu wengine wenye kutaka ukubwa na madaraka mbalimbali.
Kitu gani wewe kitakufanya uwe madhubuti katika mambo haya? Kitu cha kwanza, Muislamu uwe na takwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhālika lianna almuttaqiya yahfadhuhu Allah wa yujannibuhu, kwa sababu hiyo yule mcha Mungu Allah anamuhifadhi na anamuepusha asbaba sakhtihi, sababu za kuchukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. La siyama idha kana fihi tadarru'u ila rabbi, hasa hasa yule ambaye mwenye unyenyekevu kwa Mola wake. Fa idha hadaratuhu fitnatun lam yad'hu rabbuh, fitna itakapotokea Allah hawezi kumwacha mtu huyo akadangaa tu katika, iko kwenye hera amedangaa, asimuonyeshe nuru ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani hata siku moja, ikiwa wewe umesimama kwa ajili ya Allah. Yoyote yule ambaye au kitu chochote katika fitna kinapopenya, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukuacha hata kidogo. Na hayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu kwenye kitabu chake pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, enyi ambao mmeamini mkimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia nyinyi furqanan, upambanuzi, hii ni haki na hii batil. Wayukaffir ankum sayiatikum, na Allah atawasameheni nyinyi dhambi zenu. Wayaghfir lakum, na atawapa msamaha nyinyi. Wallahu dhul fadli alazim, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo mwenye fadhila kubwa. Kwa hiyo wewe ukiwa na imani na ucha Mungu kusema haya mbona ni maneno ya fitna, mimi siwezi kuyangalia maneno hayo. Allah subhanahu wa ta'ala yaj'al lakum furqana, atawajalia nyinyi upambanuzi wa mambo. Lakini ikiwa wewe ni summun bukmun, ikiwa wewe ni kibubu kiziwi, itakuwa unakwenda na unaangamia, unatoka katika mstari kwa sababu ya maneno ya watu wapuuzi au maneno ya watu ambao wenye maneno maneno tu ya kukaa mitaani. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo muhimu sana haya katika kila zama. Yachunguzeni maneno haya wakati maulamaa wanapokufa au wakati kuna mtu anataka an yatira kabla an yarish, mtu anataka kuruka kabla hajaotambawa. Pia anaweza akaingiza maneno kwa watu ikawa jambo halieleweki pale. Ndugu zangu Waislamu, ni lazima tuwe na uchamungu katika mambo haya. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahusia masahaba zake akawaambia, usikum bitaqwallah, na wahusieni nyinyi kujilazimisha na takwa, wasam'a wataa, na kusikiliza viongozi na kufanya taa. Ni msingi mkubwa sana huo, watu kusikiliza wakubwa zako wenye elimu ambao wako juu yako, sikiza ushauri wako ili usipate kuanguka katika mtihani huo ambao tunaita ni mtihani wa fitna. Aqulu ma tasma'un wa billahi tawfiq. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo tutaweza kufaulu sisi Waislamu katika maneno ya sampuli yoyote ile katika jamii yetu ni watu hifdhul lisan, ni kuhifadhi huu ulimi katika kipindi cha fitna, kwa sababu al-lisanu inda al-fitan atharun khatirun fi idhka'i nariha, ulimi mbele ya fitna una athari mbaya sana katika kuichochea na kuizidisha fitna. Wa tamziki shamli ahliha, na kugawa kundi la watu, kwa sababu fa innahu yafri fi nnas ashaddu min fari as-sayf, kwa sababu una athari zaidi ulimi kuliko vile ulivyokuwa na athari upanga. Hamati rijal, wangapi bwana katika viongozi wakubwa wameondoka na mambo haya ya fitna na kuleta balaa kubwa sana katika miji kwa sababu tu ya maneno. Huyu azungumza, yule azungumza, yule azungumza, wakabadilisha nchi yao ikawa ni magofu, ni maneno tu, kwa sababu hawakuzuia ndimi zao. Ukienda katika baadhi ya miji huko ni vurugu, ni kwa sababu ya watu hawa tunawazungumza, watu wa sampuli hii, tena kwa vazi la dini. Hii ni hatari sana katika jamii yetu. Sasa watu wanashindwa kujizuia ndimi zao katika dini yao na mambo yao ya kisiasa pia wanashindwa kujizuia, ili kutuharibia sisi mambo yetu. Tusiswali vizuri, harakati zetu haziendi, tukitaka kujenga hapa fitna bana au kadha, watu hawaendi. Unka kila mmoja hatia yake. Ndugu zangu Waislamu, Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma anasema innamal fitnatu billisan wa laysat bilyad, hakika hapana vingine fitna bwana ni ya ulimi wala si ya mkono, kwamba ukampiga mtu mtutu utapiga watu wawili khalas. Lakini ukiwa unazungumza katika jamahiri nas, qadami nas, watu wengi wanakusikiliza na watu wengi wanaathirika na maneno yako. Lidhalika palisemwa qila kam insan ahlakahu bilisan, ni watu wangapi waliangamia na ulimi. Wa rubba harfin adda ila hatfin, na huenda herufi moja ikapelekea kwenye maangamivu. Harfu moja tu peke yake ikawapelekea watu kwenye maangamivu. Mtume alayhi salatu wassalamu anasema khairun nasi fil fitna ahlu sha'i sud, bora ya watu katika fitna ni wale wachunga mbuzi wale wa Masai, wako huko wala hawajui dunia inakwenda wapi, wanachunga mbuzi zao fi shaghafil jibal, kwenye majabali huko, wa mawaqi alqatar, na sehemu ya madimbu ya maji, wao hawajui ulimwengu unaendelea vipi. Hao ndio watu bora kabisa. Wa sharru nnasi fiha kullu rakibin mudhi'in, lakini shari ya watu katika hao kila yule mwenye kuiendea. Wa kullu khatibin musqa'in, na kila khatibu ambaye ni fasaha, mzungumzaji ni fasaha. Hao ndio shari ya watu kabisa. Ndugu zangu Waislamu, katika fitna hii nilizungumza nikasema, fakun kabni labun la dhahrun fayurkab wala dhar'un fayuhlab, wewe kuwa kama Ibn Labun. Ibn Labun hana mgongo wa kuupanda wala hana maziwa ya kumkamua. Yani kuna ngamia anaitwa Ibn Labun, ni ngamia mtoto huyo, huwezi ukampanda ukaenda sasa bana mimi naye mahali fulani, huwezi, na wala huwezi kumtoa maziwa yake kwa sababu hana maziwa. Kwa hiyo umeambiwa kun ka Ibn Labun, kuwa kama vile Ibn Labun, la dhahrun fayurkab wala dhar'un fayuhlab, hana mgongo wa kumpanda wala hana maziwa ya kumkamua. Nini maana yake? Kani kun ba'idan fala yastafidu minka ahadun yuriduha, kuwa mbali kabisa, mtu yoyote yule asipate faida kwako wewe katika jambo la fitna. Na ndio maana huo kama Ibn Labun, kwa sababu hana faida yoyote, huwezi ukampanda na wala kadhalika huwezi ukamkamua maziwa. Ndio hivyo sasa tunatakikana sisi Waislamu tuwe katika mambo kama hayo, lakini tusiwe wenye kufuata agenda za watu. Mtu akazungumza kwenye mitandao, kwenye kadha au kwenye hivi, nyie mkaanza kushabikia. Hili ni jambo la hatari sana, ni jambo baya sana, ni jambo ambalo haliwezekani katika umma wa Kiislamu na watu wakasalimika. Angalieni kisa cha Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, aliuawa kwa dhulma, lakini sababu ilimrudia yeye mwenyewe. Hussein na watu wake walikosea. Kwa nini walikosea? Waliletewa barua kutoka Iraq, akaambiwa, bwana we Hussein, wewe ndio unafaa kuwa kiongozi, wewe ndio unafaa kadha. Watu wakawa wanamdanganya, wakaandika mabarua zaidi ya 1000 Wamletea wengine zaidi ya 6,000 mabarua, njoo wewe, we mjukuu wa Mtume, njoo huku Iraki tutakupa uongozi. Hussein akadaika bwana mambo ya fitna. Na huyu ni sahaba aliyadaika na watu, maneno ya mtaani, aletewa mabarua, yeye akadaika, akawakusanya watu wake wende zao Iraki wakachukue dola nchi. Lakini ile kuwaje, usicheze na watawala hata siku moja. Watawala si watu wa kucheza nao, ndugu zangu Waislamu, ni viumbe vibaya sana, kwa sababu vina dola, vina silaha. Na Uislamu umetufundisha utaratibu mzuri kabisa wa kutaamali na hawa watu. Sasa Hussein akadanganywa, akadanganyika, akaenda na watu wake. Watu 17 ndugu zake walikufa hapo hapo, huyu kakatwa mkono, huyu mguu, huyu kichwa, huyu kidole, huyu kadha, haijulikani huu mkono wa nani na ule ni wa nani. Kifo kibaya kabisa alikufa Hussein. Na waliomuita huko ni Mashia, na wao ndo walemuua, alafu wao ndo wanulia. Ramatni bidaiha wansallat, mtu kantumbia ugonjwa alafu akaenda zake. Yani wao Mashia ndo waliomuita Hussein Iraq. Hussein aondoka na familia yake, ndugu zake 17 wamelala pale, na wengine wakiwahesabu zaidi ya watu 70 wamefariki kwa sababu ya mambo haya haya fitna, kwamba bwana wewe ndo mwenyewe, bwana wewe ndo wewe. Nini sasa ndugu zangu Waislamu, kama Allah amekupa amekupa. Sasa nyinyi msiingie katika fitna hizi ambazo zinazoendelea za wanasiasa na watu wasiokuwa na maana kwa sababu ya kusaka matonge yao. Sisi ni kuwaombea dua na kuwaangalia, lakini Muislamu mwenye akili timamu asikize ujumbe wa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Huseni alifatwa na watu wazima, akaambia bwana wewe usende huko, usende. Ala tattaqillah, hivi umuogopi Allah subhanahu wa ta'ala? Takhruj an jama'ati almuslimin, unatoka kwenye kundi la Waislamu. Watufariku baina hadhihi al-umma, na unafarikisha umma huu ya Hussein, usitoke. Hussein akasema li amali walakum amalukum. Angalia maneno akafanya tawili katika aya hii, asema mimi nina matendo yangu, walakum amalukum, na nyinyi mna matendo yenu. Antum bariuna mimma a'malu, nyinyi mko mbali na yale ambayo mimi ninayafanya. Wa ana bari'un mimma ta'malun, na mimi niko mbali na yale ambayo nyinyi mnayafanya. Hussein akatoka. Angalia kilichomkuta. Amezaliwa katika mujitama wa ahli sunna umri wake wote, hakuna aliyemgusa hata kidole. Amekaa ndani ya mashia siku 7 tu wamemuua. Angalia hawa watu walivyokuwa hatari. Alafu mwakaa nyinyi mwasikiza habari za kwenye mitandao na kwenye magugo na kusema kwamba Irani bwana si mchezo bwana. Irani si mchezo vipi? Akati yule ni Myahudi 100%. Ukisoma alafu mbona nyinyi washamba sana wa Tanzania, mkisoma takwimu za Iran, watu wenye kumiliki uchumi 70% ni Myahudi ndio mwenye viwanda na kila kitu, na silaha nyingi zinatengenezwa pale, mambo ya mapisto na kadhalika, na kusambazwa katika sehemu nyingine. Vipi Muirani awe kiboko kwamba pia na Myahudi? Kadhib, ni uongo tu, uongo, si kweli. Na sisi tunavyo vyanzo vya habari madhubuti kwamba wale ni waongo. Watu wenye kumiliki uchumi zaidi ya 70% ndani ya Irani waharibu uchumi wao kwa sababu ni maneno ya uongo ya kutengenezwa. Irani hawezi kumpiga Myahudi hata siku moja, lakini nyinyi mmedanganywa na vyombo vya habari, kwa sababu hakuna watu wenye fitna katika jamii kama waandishi wa habari. Hawa watu ni watu hatari sana, na ndiyo maana katika masala ya fitna tunaambiwa tarkul istikhbar ayyam alfitan, ni kuacha kutafuta habari katika masiku yale ya fitna, kwa sababu vyombo vya habari akhtaru sihrin litaathiri fi aqliyati almusgha ilayhi, vina taathira kubwa sana katika akili kwa yule mwenye kusikiliza. Na ndio maana hata wale wenye kupindua nchi ni lazima waende katika vyombo vya habari kwamba sasa hivi rais tunamtangaza fulani fulani tumepindua nchi, kwa sababu ukipindua nchi na ukutangaza tutajua huyo rais wetu Mwalimu Nyerere siku zote.
Na ndio maana kuna vibibi huko Butiama ndani huko, kama rais akwambia ni Mwalimu Nyerere. Lakini sasa watu wako awamu sio awamu ya ngapi huko, wanakimbilia kwenda awamu ya 10. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ikiwa hawa watu wa habari kazi yao kuwaletea habari nyinyi katika sehemu mbalimbali na mkaziamini na mtu anazitafuta, alafu aona kwamba yeye ana akili nyingi, ikifika jioni aenda kwenye maskani aanza kuelezea kwenye kahawa, wajua leo kuna nini nini, aelezea taarifa za habari. Kumbe habari zenyewe zimetolewa na mtu ambaye si ana uadilifu. Na sisi tuna kanuni, ndugu zangu Waislamu, za kuchukua habari kwa mtu. Wewe unachukua habari, mtu kazungumza katika vyombo vya habari, ataka kuleta fitna, mtu kafiri, kafiri ulusu tena, ambaye anayepinga Uislamu. Wakati sisi Waislamu mafundisho yetu na kaida yetu na misingi yetu tumefundishwa ya kwamba habari ije kwa mtu ambaye ni mwaminifu, tena Muislamu, na Muislamu ambaye ni muongo, kadhab, fasik, habari yake haichukuliwi. Vipi unachukua habari za mtu kafiri ambaye anaupinga Uislamu wako? Vipi unachukua habari kwake yeye? Kwa Waislamu tumekosa ile misingi ya vyanzo vyetu vya habari. Tuongea tu katika maskani, bwana, mimi bwana sasa hivi niko koloni huko, mwingine mimi niko BBC huko. Waleta habari za uongo na wanazungumza habari za siasa za kuhusu nini wewe? Usitulie kuzungumza mambo yako na maisha yako kaendelea mbele. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi ambao mmeamini, akiwajia fasiku wa aina yoyote thibitisheni habari yake. Antusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, enyi ambao mmeamini, akiwajia nyinyi fasiku wa aina yoyote na habari zichunguzeni, zisije kawapata watu misiba mbalimbali kwa sababu ya ujinga. Antusibu qauman bijahalati, wakapata watu kwa sababu ya ujinga. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkawa mmepambaukiwa ni hali ya kuwa ni wenye kujuta. Sasa mwajuta sasa, bora tusingesikiliza habari zake yule bwana, bora hivi bora vile, bora hivi bora vile, lakini mambo ndio yameshapita tayari. Kwa sisi Waislamu tuna kanuni madhubuti sana katika kuujenga Uislamu wetu, katika kuujenga Uislamu wetu na kuimarisha Uislamu wetu. Haya mambo haya ya vizimba na mambo haya ya kukaa pembeni pembeni kutaka kufarikisha watu, haya sio mambo mazuri. Ni juhudi ambazo za mtu anatengeneza kufeli, kwa sababu watu hao walikaa tokea enzi hizo za Bwana Mtume kuwavuruga watu na hawakufaulu. Someni kisa cha Al-Walid bin Mughira, ni kisa kitamu sana hicho kisa, ambaye aliishi katika enzi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaanza kuleta fitna kwa watu na kuwazuia watu na dini yao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimfedhehesha kwenye kitabu chake. Walid bin Mughira alipewa mali nyingi, watoto, mali, vitu vingi kapewa, ikawa anajidai kwa watu. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kisa chake, iko siku tutakuja kueleza hapa, acha nitoe kidogo, kijipunje kidogo. Walid bin Mughira, Allah subhanahu wa ta'ala amemueleza katika aya nyingine katika sura Mudaththir, aya kadhaa nyingi tu, kisha akamueleza katika suratu Al-Qalam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala tuti' kulla halafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim an kana dha malin wa banin. Allah subhanahu wa ta'ala anamueleza huyu bwana alikuwa ni tajiri kweli kweli, anasei katika jamii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema huyu kazi yake mashaim, kazi yake ni kwenda kueleza mambo ya fitna. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza hivyo kwenye Qur'an, lakini baadaye akamfedhehesha akasema utullin Kwanza ana roho mbaya. Baada dhalika zanim, baada ya hilo ni mwana wa kuringwa, yani ni mtoto wa zinaa. Kwa Waarabu jambo hilo ni jambo zito, watu walikuwa hawajui, lakini kumbe kuna mwanaharamu mmoja alipita kona akaingia katika chumba cha mama yake akaringwa akazaliwa yeye. Hakuna mtu aliyejua, alijua Walidi bwana baba yake ni Mughira, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha uhodari wake akasema utulli baada dhalika zanim, achilia mbali, kwanza mwenyewe ni mwana wa zinaa, mwana aliyeringwa akafedheka. Lakini kisa chake kina mazingatio makubwa. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mara nyingine tutaweza kuja kukitoa na faida ndani yake tutaweza kuzitoa katika kisa hicho, lakini kwa leo tutaishia hapa kutokana hii maqam ni sehemu yenye dhiki. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis.